Haleluya. Kuna hii msemo ambayo inasema kuona ni bure lakini kupenda ni gharama. Wapendwa, wakati ambapo unasema unampenda mtu, wakati ambapo unasema unampenda Mungu aliye juu mbinguni, lazima ugharamike. Na ya kwamba nikitafakari ile upendo ambao Yesu alikuwa nayo kwa mwanadamu, na ya kwamba kwa sababu ya kwamba Yesu alimpenda mwanadamu, na ndiposa akajitolea apitie machungu ambayo alipitia pale msalabani, apigwe msumari, avalishwe kofia iliyokuwa na maua, kwa sababu ya upendo ambao alikuwa nao kwa mwanadamu. Kwa hivyo mpendwa, ya kwamba ni vizuri kusema unapenda jirani, ni vizuri kusema unampenda Mungu, lakini je, uko tayari kugharamika kwa kile kitu ambacho unasema unakipenda? Maana kumpenda Mungu sio kwa mdomo, bali ni katika matendo, ni katika kusaidia wale watu ambao hawajiwezi. Ya kwamba kumpenda Mungu ni ya kwamba unagharamika kifinancially. Unatoa pesa zako kusaidia wale watoto mayatima. Unatoa ya kwamba muda wako kwenda katika sehemu ya maabudu, unamuomba Mungu. Hiyo inaonyesha ya kwamba unampenda. Lakini wengi unasikia mtu anasema mimi napenda Mungu, lakini hakuna ile gharama ambayo amelipa. Mwingine anasema ninapenda jirani yangu, lakini ya kwamba huyu jirani kuna siku alikuwa mgonjwa. Hata wewe ndio mmoja wa wale watu ulikuwa unauliza akiwa pale hospitalini ako sawa ama ameenda, maana ulikuwa unatarajia ya kwamba akufe. Hiyo sio upendo. Ya kwamba kumpenda mtu hata kama hauna hela na umesikia amelazwa pale hospitalini, utachukua muda wako uende pale hospitalini umuone. Hapo umegharamika kwa muda wako na hata ile masaa umeenda mahali pale. Kwa hivyo watu tuache hii mchezo ya kwamba tuna misuse the word love. Ya kwamba seeing it is free, kuona ni bure, lakini kupenda ni lazima ugharamike. Ni lazima ugharamike. Na kwa kazi ya Mungu hapo ndio nasisitiza ya kwamba kama unampenda Mungu lazima ugharamike. Wengi wanampenda Mungu wakati wako na shida, lakini wakati ambapo uko na kazi, unakula vizuri, pesa ya nyumba uko nayo, hauonekani hata kanisani. Lakini wakati ambapo matatizo imeingia, wakati ambapo hauna chakula, watoto hawana school fees, ndio unajipendekeza hapo kwa kanisa ukitoa machozi mingi. That is nonsense. Kuona ni bure, lakini kupenda ni gharama. So kama unampenda Mungu, hata kama mwanandugu kijana amekutana na msichana, kumuona ni bure, lakini akisema anampenda lazima agharamike. Mavazi, mafuta, sijui nini. So